Wasimamizi wa kampuni ya kutengeneza mbolea ya KEL Chemicals sasa wanadai kuwa baadhi ya maafisa wakuu serikalini waliwalazimisha na kuwashinikiza kukiri kuwa walisambaza mbolea ghushi humu nchini. Afisa mkuu wa operesheni kwenye kampuni hiyo amesema kuwa alikamatwa na kuzuiliwa kwa muda baada ya mkutano uliohusisha wasimamizi wakuu wa serikali kutibuka katika afisi ya rais. Aidha, maafisa wa kiwanda hicho ambao wamekana kwamba kampuni hiyo ilihusika na utengenezaji na usambazaji wa mbolea ghushi wamedai kwamba kulikuwa na njama ya kulazimisha afisa mkuu wa kiwanda hicho kubeba lawama za sakata hiyo. Seth Olale anaarifu zaidi.
Sakata ya mbolea ghushi inazidi kutokota huku maafisa wakuu wa serikali wakihusishwa katika jaribio la kuzuia ukweli kuhusu wahusika wakuu wa sakata hiyo. Kwa mujibu wa afisa anayesimamia maswala ya operesheni kwa kampuni ya KEL Chemicals, Devesh Patel, alilazimishwa kuandika barua kukiri makosa kabla ya mkutano mfupi uliofanywa kwa ofisi ya rais na baadaye kukamatwa na kuwekwa korokoroni kwa siku mbili.
Mr. Koskei thereafter did not even finish means listening to me, and he ordered the police officer to me and Ngetich to take the DCI, Kiambu.
Kwa mujibu wa Devesh Patel, baada ya mkutano mfupi katika ofisi ya rais, afisa mmoja mkuu katika ofisi hiyo aliamuru kukamatwa kwao wakijipata katika makao makuu ya DCI.
That was on Friday now, 5th Friday. They would drop me around 6 o'clock. That time, in fact, even the lawyer also came. Everybody, they came. I was with our lawyer, the former Eliza Mwangi.
Aidha, Patel anasema kwamba shughuli hiyo ilikuwa kabla ya kulazimishwa kuandikisha taarifa kukiri kuwa kampuni yake ilikuwa na makosa kwa kuunda mbolea ghushi, madai ambayo anayekanusha. Usimamizi wa kampuni ya KELS unatarajiwa kufika mbele ya kamati ya bunge ya Seneti hiyo kesho, huku uchunguzi kuhusu mbolea ghushi ukiendelezwa. Seth Olale, runinga ya Citizen, majengo ya bunge, kaunti ya Nairobi.